Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance kama hii niongee na wanabunge na Wakenya wote. Nasema hivi Mr. Speaker, wameongea about hiyo the same the late Ong'ondo Were, na kwa hii mrengo ingine about Kingpin of Luhyaland anaitwa nani Natembeya, na Kingpin of Lake Region after Raila Amolo Odinga, tutakaa chini, ye pia ako hapo, na coach mwenyewe Gachagua amekaa pale, anakaa kama coach wa PSG wakienda kubeba Champions League, na Kalonzo pia anaitwa Mzai, huyo ni kama Pilo, ako katikati ya midfield.
Niwaambie.
Sasa je, uko na hakika hiyo kikosi yenu imebeba kina Oscar Sudi watamanage? Bwana, mimi nashangaa sana, nashangaa kabisa na watu. Unapata kama kikosi uko naye iwezi, umezoea kufunga na off, na hii off ulifunga naye 2022 na referee alikuwa pande yako, na leo hii tulicheza kama uko na mafans, na mafans walikuwa wale wa kutoka Central, na mafans wameamua kwa kutaki wewe umeshacheza game haina mafans.
Walai, mi si nitakuonesha.
Bwana 2027 Ruto aende nyumbani. Kujeni hapa
Eyawa.
Nimepata watu watatu pekee kama
ulie, uende wapi? Useme Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break na una ID.
Moshi anaongea.
Mwambie soma namba ya ID. Ajui. Ajui. Mi kitu najua. Umejua Biblia imeandika aje? Kelele ya mwenye dhambi. Eh? Eh? Hata hiyo nini inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu. Hiyo ndiyo hiyo kelele yenu ya 10 bila break. Hiyo kelele yenu ya 10 bila break iwezi change maisha ya Wakenya. Unapata watu wanaguruma tu hapo hapo hapo. Wanaguruma na mwambie basi kuja uuse Ruto. Mtu anasema hati Kikuyu anauza cabbage US. What is that? Hati so long as ati pesa inalala Homa Bay yako sawa. Kama pesa inalala Homa Bay, wewe unafanya nini hapo ukigongana Kikuyu kwa nyumba yake? Endeni basi tulali huko Homa Bay, tukue na pesa huko. Kama hata kampuni ya toothpick hakuna mahali tunatoka. Watu wanasema pesa lala huko.
Eyawa.
Mbona tujenge hiyo kampuni alafu tuende huko? Huko ni mbali na nyumbani. Kama sisi tunakula sapa kwa barabara tukikuja hapa Nairobi kutafuta pesa. Na pesa inalala huko. Kwani sisi ni mafala tukitoka huko tukikuja huko? Kwani nataka kusema kuna vile tuna pesa inaenda huko, sisi tunakuja huko. Kwani tunakuja kufanya nini hapa? Kukaa kwa slums hivi na kukaa kwa nyumba ya 10 by 10, 8 by 8. Alafu watu wanasemanga wako kwa Bwana. Mdomo ni ngumu, ni kama matako ya shetani.
Eyawa.
Nasema hivi, Mr. Speaker, nikiproceed, mimi nataka kumwambia watu hivi. Unaona, mimi najua natembea. Ukisikia watu wanaongea juu yako sana, wengine wanakuja hapa wanaongea juu yako hati Matiang'i, oh, Matiang'i imefanya nini? Ndugu yako wewe ni matunda. There is a reason why watu wanaongea juu yako, lakini ukisikia watu waongee juu yako, kwani wewe ni narudi kufa? Mtu amesha kufa ni watu wanasahau.
Eyawa.
Lakini hata kama ulikufa na ulifanya vitu zingine papa kama kina Kwame Nkrumah, akina Tom Mboya, Robert huko, tunakutangaza hapa. Watu wanako, kwani mchawi gani watu wanaweza kumbuka hapa? Hata nani alikuwa anaua watu wanaweza kumbuka hapa? Mtu kama Nabongo Mumia, hatuwezi kumbuka Nabongo Mumia. Jina Nabongo Mumia was a collaborator. Mr. Speaker, nitakuweka sawa.
Unajua ni babu ya Raila.
Nikiproceed, mimi najua kwa kimila yetu baba akikufa na aache mama na watoto, na huyu baba amekufa ameacha watoto wake kama wawili ama watatu, na huyu mama ana pesa ya kulipa school fee, hao watoto mashemeji watagawa. Unasikia hapo? Utachukua hata for example niseme sikia Songa Songa yuko Kenya, naweza kuja seme Songa, acha nichukue mtoto ya Songa aende naye, Oria pia aende na moja, Speaker aende na moja. Oria atapeleka mtoto shule, Speaker pia, na one day one time watarudi kwangu. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Hawatakaa kwa Speaker, hawatakaa kwa Nywele Sauce, hawatakaa kwa Oria. Watatambua tu Oria kama guardian alisaidia Kusoma, lakini hawezi tambua kama baba yake asili. Baba yake ako kwa mchanga. Huyu Kennedy Songa Songa bahati mbaya. Unasikia hapo? Masaa kijana wa Malwa alikufa. Aliwacha Waluya kwa mkono ya nani? Raila Amolo Odinga. Sikia kitu inaleta. Aliwacha Waluya kwa mkono ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa kama guardian ya Waluya. Akalea Waluya wazuri, akalea wengine. Mudavadi akalea, Mudavadi akakwama. Umejua watoto wote hawezi fuata hapa.
Hawafanani.
Unasikia? Natembeya alilipiwa school fee na Raila Amolo Odinga. Saa hii Natembeya pia amekuja akasema, Raila Amolo Odinga asante sana. Ulinisaidia kama guardian, lakini at long last home ni home, narudi nyumbani.
Kabisa.
Nikiingia kwa Matiang'i. Matiang'i ni mtoto ya Simeon Nyachae kwa politics. Huyu ni Mkisii.
Yawa.
After kukufa Raila Amolo, yeye Uhuru Kenyatta ndiye alimchukua juu watoto watu wanagawa ukisha kufa.
Shemeji alichukua hiyo.
Uhuru Kenyatta alimlipia school fee kwa kipolitics. Akapewa mpaka Minister for Education. Ulikuwa na kweli?
Kweli.
Lakini at long last alisema West is home is the best. Matiang'i alirudi Kisii. Ukweli ama si kweli?
Ndio huyo.
Mpaka akasema wacha sasa chuo atafanya nini? Atoe boma yao. Ametoa leo hii anataka president.
Ni ukweli.
Tukiingia Simba Arati, Raila Amolo Odinga ndiye alimchukua. Wakamlea mpaka Simba kaona kweli baba ulinifanyia nikakuwa MP Dagoretti, nikakuwa governor. Lakini hata kama ulifanyia hivyo, West is home is the best. Alisema aje juu ya Matiang'i? Alisema nyumbani nyumbani, na huyu ni ndugu yangu mkubwa. Sasa anatembea ameenda Western. Na anatembea Raila Amolo Odinga kama baba yake ya kipolitics, lakini home ni home. Lakini nyinyi uko hapa, Raila Amolo Odinga ni baba yenu. Mbona nyinyi pia utoi mtu?
We toka, tumekutoa.
Ndiye nasema hivi, nitatoka, wakikubali nitoke, nitatoka.
Si tuko na babu.
Nasema kidogo, wacha mambo ya babu, I don't want to go to nini.
Tuko na babu. Tuko na Babu Owino, tuko na Babu Owino.
We nyamaza. Who are you?
Tuko na Babu Owino.
Wewe kidogo, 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 kidogo.
Usiku wa manane.
Nasema hivi, naongea about watu kutoka Kisii Island na Western.
Babu Owino.
Sasa watu wote wakisasimama, Natembeya anataka kutoa boma yao ikuje juu. Matiang'i anatoa boma yao, na hao watu wote kwa baba yao ya kipolitics tofauti tofauti. Uhuru kuna mtoto yake hapa, Raila Amolo Odinga kuna mtoto yake hapa. Nikuulize swali moja, nani ameshasikia Raila Amolo Odinga akiongea mbaya juu ya Natembeya? Beba mkono yako juu.
Yawa.
Umeshasikia? Lakini wewe mdomo unapanua hapa vile Natembeya ni mbaya na Raila Amolo Odinga anatembea anatambua Natembeya kama mtoto yake kwa kipolitics. Kwani mtu atakaa kwenu mpaka oi kwenu ako na shamba yao?
Arudi kwa.
Tuseme tu kweli, wewe ukikaa na mtoto ya sisi wako, sisi wako alishakufa. Umesomesha huyu mtoto mpaka akamaliza university, anataka kuoa, bado anataka aoe kwenu, anaenda kwao. Matiang'i akienda kwao ni mbaya, Natembeya akienda kwao ni mbaya. Na kwani what is wrong na hao watu? Nataka kumwambia Mr. Speaker, Mr. Speaker, kijana yenu mkubwa anaenda kutoa boma, rudi kwenu. Sisi tunataka kugawa shamba kwa hapa kwa Raila, tung'ang'ane pole pole. Waluya wakienda, hivi ni amani. Kitu Kisii amekula, ijapotea.
Iko.
Matiang'i akikuwa president ijapotea.
Bado iko.
Nani Natembeya akikuwa president bado ni mtoto yetu. Yaani mtu bado anasema Ruto, Ruto. Kwani mimi Mr. Speaker? Mr. Speaker, wewe unajua tunatoka Migori. Migori na Sugoi ni kilomita ngapi? Migori na Sugoi na kilomita ngapi? Na Migori na Kisii ni kilomita ngapi? Mimi nikifika Kisii naweza enda nyumbani mguu. Ama kama unataka kujua kesho kuja tuende. Sasa ni nyinyi Matiang'i kura na pia Ruto. Mr. Speaker, hata kama utaniweka ndani, hiyo ni taa wewe baba vile umevaa hivi. Na wewe mwenyewe ni semeji yangu. Yeye ni semeji, Natembeya ni semeji. Sasa ni nyinyi Natembeya kupigia Natembeya kura semeji.
Tunapeleka Sugoi.
Alafu nipe Sugoi. Ah, hata hiyo jina Mr. Speaker, hebu sema jina Sugoi. Kama wewe ndio umezaa batawe na mwingine pia kwa hapa tawe. Natembeya oe!
Oe!
Natembeya oe!
Oe!
Natembeya kini.
Bibi!
Tulia baba.
Bwana, tuonane kesho, kujeni mapema tuendelee.